Lakini habari kubwa ilikuwa ni Man City dhidi ya Real Madrid, moja kati ya game nzuri kabisa kuitazama. Lakini Madrid akachomoza na ushindi wa bao 3-2.
Eh?
Bao 3-2.
Tayari sana watu wamechana mikeka hapo.
Mapema tu unajua, ukiangalia Man City hajakuwa na mwenendo mzuri. Jana tulijadili hapa kwenye Sport Junction majira ya saa 3 usiku, tukamjadili Man City na namna ambavyo alivyo. Cha kwanza ana shida kwenye eneo la kudefense, lakini eneo lake la ushambuliaji limekuwa linamlipa, anafunga magoli, lakini amekuwa pia hana uwezo wa kuzuia timu pinzani simfunge, na hicho ndio kitu ambacho kinatokea. Sasa kama anakutana na timu ambayo ina forward line kali kama Real Madrid, tegemea utapata adhabu kubwa. Ndio maana akaadhibiwa bao 3, lakini ikafunga bao zake 2. Madrid aliuendea mchezo akiwa safu yake ya ulinzi ikiwa ina shida. Wachezaji wake wengi tegemeo hawakuwepo kwenye safu ya ulinzi, na wengi tulitarajia labda Madrid atakwenda kupata changamoto kubwa, lakini uzoefu wa Don Carlo akaenda kuonyesha kwamba yeye ni nani. Kiwango bora kabisa cha Kylian Mbappe, Vinicius walikuwa kwenye kiwango bora kabisa. Mbappe aliweza kuonyesha kwamba yeye ni nani. Baada ya kuwa ametanguliwa goli, unajua kuna wakati timu inakuwa imelose concentration, yeye ndo aliwarudisha Madrid katika mbio za kuhakikisha kwamba tunaenda kushinda katika uwanja wa Etihad, na wakafanikiwa kupata goli, na baada ya hapo wakaanza kucontrol game. Kuanzia hapo sasa Man City akaanza kuwa anapata wakati mgumu, na mpaka dakika za mwisho kabisa, dakika 92 wanaandika bao la 3. Kwa hiyo eko kwao na wanastahili sana pongezi.
Ligi vipi inaendelea leo? Bara kuna michezo?
Yes, kuna baadhi ya michezo leo inaendelea na tunategemea kuangalia baadhi ya michezo leo. Mabavaria Bayern Munich wako dimbani, tunategemea pia kuangalia nini ambacho kitaweza kutokea. Kwa hiyo kwa uondo zaidi kuja kujadili michezo ya leo tutapata nafasi saa 3 usiku kuja kujadili.
Shukuru sana Victor Simon.
Ni picha nzuri au unataka tuijadili vipi? Ni picha nzuri. Sasa kama wewe unataka tuijadili vipi? Unajua kwenye vyombo vya habari hatutaki kuentertain hivi vitu. Unajua kuna wakati hata wenzetu, ndio maana Uingereza huwezi kusikia vitu vya ajabu ajabu sana vinatokea kwenye vyombo vya habari. Kuna wakati tunatakiwa kuheshimu. Umeelewa vizuri?
Hiyo habari ya ajabu, achana nayo. Victor, mengi zaidi watu wakitaka ya uhakika.
Lakini habari kubwa ilikuwa ni Man City dhidi ya Real Madrid, moja kati ya game nzuri kabisa kuitazama. Lakini Madrid akachomoza na ushindi wa bao 3-2.
Eh?
Bao 3-2.
Tayari sana watu wamechana mikeka hapo.
Mapema tu unajua ukiangalia Man City hajakuwa na mwenendo mzuri. Jana tulijadili hapa kwenye Sport Junction majira ya saa 3 usiku, tukamjadili Man City na namna ambavyo alivyo. Cha kwanza ana shida kwenye eneo la kudefense, lakini eneo lake la ushambuliaji limekuwa linamlipa, anafunga magoli, lakini amekuwa pia hana uwezo wa kuzuia timu pinzani simfunge, na hicho ndio kitu ambacho kinatokea. Sasa kama anakutana na timu ambayo ina forward line kali kama Real Madrid, tegemea utapata adhabu kubwa. Ndio maana akaadhibiwa bao 3, lakini ikafunga bao zake 2. Madrid aliuendea mchezo akiwa safu yake ya ulinzi ikiwa ina shida. Wachezaji wake wengi tegemeo hawakuwepo kwenye safu ya ulinzi, na wengi tulitarajia labda Madrid atakwenda kupata changamoto kubwa, lakini uzoefu wa Don Carlo akaenda kuonyesha kwamba yeye ni nani. Kiwango bora kabisa cha Kylian Mbappe, Vinicius walikuwa kwenye kiwango bora kabisa. Mbappe aliweza kuonyesha kwamba yeye ni nani. Baada ya kuwa ametanguliwa goli, unajua kuna wakati timu inakuwa imelose concentration, yeye ndo aliwarudisha Madrid katika mbio za kuhakikisha kwamba tunaenda kushinda katika uwanja wa Etihad, na wakafanikiwa kupata goli, na baada ya hapo wakaanza kucontrol game. Kuanzia hapo sasa Man City akaanza kuwa anapata wakati mgumu, na mpaka dakika za mwisho kabisa, dakika 92 wanaandika bao la 3. Kwa hiyo eko kwao na wanastahili sana pongezi.
Ligi vipi inaendelea leo? Bara kuna michezo?
Yes, kuna baadhi ya michezo leo inaendelea na tunategemea kuangalia baadhi ya michezo leo. Mabavaria Bayern Munich wako dimbani, tunategemea pia kuangalia nini ambacho kitaweza kutokea. Kwa hiyo kwa uondo zaidi kuja kujadili michezo ya leo tutapata nafasi saa 3 usiku kuja kujadili.
Shukuru sana Victor Simon.
Ni picha nzuri au unataka tuijadili vipi? Ni picha nzuri. Sasa kama wewe unataka tuijadili vipi? Unajua kwenye vyombo vya habari hatutaki kuentertain hivi vitu. Unajua kuna wakati hata wenzetu, ndio maana Uingereza huwezi kusikia vitu vya ajabu ajabu sana vinatokea kwenye vyombo vya habari. Kuna wakati tunatakiwa kuheshimu. Umeelewa vizuri?
Hiyo habari ya ajabu, achana nayo. Victor, mengi zaidi watu wakitaka ya uhakika.